Rafiki mpendwa, naja kwako tena jioni ya leo. Natumai u mzima wa afya na sia, na kwamba Mwenyezi Mungu amekulinda na amekuhifadhi salama. Kwa ndugu zangu wa Kiislamu, assalamu alaikum. Nadhani kwamba huu mzima. Basi leo nilikuwa nina wazo dogo. Wazo hili ningependa nishiriki nawe. Ni mfano ambao nimeusikia kutoka kwa babangu mzee Simba Ulanga, na ni mfano ambao unapenda sana kuutumia. Alinipa mfano huu, kaniambia ikiwa utaenda kwenye stendi ya mabasi, iwe ni Ubungo, iwe ni Kariakoo, iwe ni jijini Nairobi ama sehemu yoyote ile, umekwenda kwenye stendi pale, umepata magari mawili, ipo basi inakaa vizuri na viti, na vile vile kuna lori. Kawaida ya lori huwa ndani yake halina viti, kawaida watu wanasimama simama tu hivi, lakini basi kuna magari mawili, kuna madereva pia wawili. Unataka utoke Dar es Salaam unaelekea Nairobi, unafika pale unawauliza dereva wa kwanza, jamani, mimi nataka kwenda Nairobi. Anakwambia hivi, Nairobi mimi sikufahamu, sijawahi fika, lakini inshallah panda tu gari langu, inshallah majaliwa tutatafuta njia tuweze kufika Nairobi. Dereva wa pili anakwambia, Nairobi ndiko nilikotoka, Nairobi nakufahamu, isitoshe gari langu hili na keti, una viti, una burudani, tutakwenda moja kwa moja. Sasa ndugu yangu, wewe utafanya maamuzi ya kupanda gari lipi? Je, utapanda gari la dereva asiyejua Nairobi au utapanda gari la dereva ambaye kwao ni Nairobi ndiko alikotoka? Napenda kutoa mfano huu kwa sababu min kablika Uislam, kabla ya Uislamu, Bwana Yesu aliyasema maneno mazito sana mazuri ambayo tunayapata katika kitabu cha Yohana sura ile ya 14 aya yake ya 6. Anasema, mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Bwana Yesu anasema ukitaka kuupata uzima wa milele, mimi ndimi njia, tena njia yenyewe ya kweli na uzima. Maana uzima wa milele unapatikana kwa Yesu. Anasema katika sura ya 8 aya ya 12, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye mimi hatokwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Hivyo unapompata Yesu, unapompata Masihi, unakuwa wewe umeshapata nuru ya uzima, unaangaziwa na nuru ya uzima, unakuwa mwana wa nuruni. Lakini kwa upande mwingine, miaka 600 baada ya Bwana Yesu alikuja mtume mwingine, nabii mwingine, Muhammad mwana wa Abdallah na mwana wa Amina, naye akawa amefanya kazi yake takriban kama miaka 23 hivi. Hatimaye katika mwaka wa karibia mwaka wa 632 akawa yukaribia kifo chake. Akaulizwa na waliomuuliza, akaulizwa na wale waliokuwa karibu naye, vipi itakuwepo hali yetu baada yako? Anamwambia binti yake Fatma, niombe chochote utakachoniomba mimi nitakupa, lakini usalama kwa Allah, usalama kwa Mwenyezi Mungu sitokuweza kukuahidi. Akawaambia watu wa ukoo wake ya Bani Hashim, usalama kwa Mwenyezi Mungu hilo sitokupeni, ahadi ya uzima hiyo sitokupeni, lakini Zaidi sana kuna maneno ambayo tunayasoma katika Qur'ani sura ya 46, naomba ninukuu aya yake ya 9. Anasema, sema mimi si kiroja mpya miongoni mwa mitume, wala sijui nitakavyofanywa mimi wala ninyi. Mimi nafuata niliyofunuliwa tu kwa wahai, wala mimi si chochote ila ni mwonyaji mwenye kudhihirisha yaliyo wazi. Katika tafsiri ya Sheikh Farsi anasema mimi si kiroja mpya katika mitume, sijui wala sijui nitakavyofanywa mimi wala ninyi sijui mtakavyofanywa, sifuati ila yaliyofunuliwa kwangu, na sikuwa mie lolote isipokuwa ni mwonyaji tu. Sasa aya hii kama aya zingine zote za Qur'ani hazitakufanya utafakari, basi aya hii itafakari. Anasema Muhammad, mimi sijui nitakavyofanywa mimi wala ninyi mnaonifuata sijui mtafanyweje. Mwisho katika sura ya 10 aya 102, sura ya 10 aya 102 anasema, je, wanangoja jingine ila kuwajia mfano wa siku za adhabu zilizowafika waliokuwa kabla yao? Sema, Muhammad anaambiwa, kul, sema, waambie, basi ngojeni, mimi nami nipo katika wanaongojea. Yani hiyo adhabu mnayoisubiri, na mimi pia nipo miongoni mwa wale wanaoisubiri hiyo adhabu. Sasa kama mtume mwenyewe anasubiri adhabu, ikiwa yeye mwenyewe anasubiri ghadhabu ya Mwenyezi Mungu, wewe unafanya nini kule? Anasema basi ngojeni mfano wa hiyo siku za adhabu, mimi pia nipo katika miongoni mwa wanaosubiri. Sheikh Farsi katika tafsiri yake kutafsiri aya hiyo anasema katika aya hii tunajifundisha jambo moja, kwamba ukimwona mwenzio ananyolewa kwa jambo lilo lilo ambalo unalifanya wewe, basi kitie maji kichwa chako upesi, kwa sababu wewe nawe utanyolewa vile vile alivyonyolewa. Sasa kama hutaki kunyolewa, basi jisalimishe nafsi yako kabla ya sakaratul maut, jisalimishe nafsi yako kabla ya mauti. Sababu gani? Anasema mwenyewe hajui atakavyofanya. Anasema mwenyewe yupo katika wanaosubiri adhabu, anasubiri kama na wengine wanavyosubiri. Yesu anasema ukinifuata mimi hutokwenda gizani kamwe, bali utakuwa na nuru ya uzima. Mbona usije kwa Masihi ukawe na nuru ya uzima? Asante, na Mungu wa mbinguni akubariki. Jazakal khair khairan. Shukran.